Karibu sana na tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad leo amekabidhi ofisi kwa CAG mpya Charles Kichere na kumtaka kuendeleza pale alipoishia ikiwemo kudumisha ushirikiano na watu wa chini yake. Baada ya makabidhiano hayo, CAG Kichere naye ameahidi kuunda timu nzuri ya kufanya kazi kwa uweledi. Estabela Malisa ameshuhudia makabidhiano hayo jijini Dar es Salaam.
Katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hapa jijini Dar es Salaam, ambaye leo CAG mpya Charles Kichere ndio ameingia hapa kwa ajili ya ukabidhi wa ofisi na Profesa Mussa Assad ambaye sasa ni CAG mstaafu, na ikiwa ni siku moja tu baada ya kuapishwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam kwa huyo CAG mpya ambaye ni Charles Kichere akitokea mkoani Njombe ambapo alikuwa akihudumu kama katibu tawala.
Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team, you do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya DIG mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya. Kwa hiyo nikasema hayo mawili tunayasema asubuhi hii ya leo. Huyu bwana namfahamu vizuri sana. Kichere ni mjua kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule mimi nafundisha pale hawa wanafunzi wetu. Na and then after that tumekutana TRA when alikuwa nafikiri kwa deputy then, and then you became the commissioner general. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mgeni kwangu. Sasa hapa tunatoa hiyo semblance ya makabidhiano. Ni sheria ya ukaguzi hii, Public Service Act Regulations. Kuna ripoti moja ya Human Resources Policy na ripoti moja ya ukaguzi. Karibu sana.
Asante sana Profesa.
Thank you very much.
Nashukuru sana. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuifanya hii kazi ambayo imefanywa na profesa na timu yake. Nitashirikiana na timu kuendelea kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana. Tutafanya kazi hii kwa kuzingatia weledi, uadilifu. Kama alivyosema profesa, CAG huwa sio anayefanya kazi. CAG ana take responsibility kwa kusaini report. Lakini report inaanzia chini kabisa kwa wafanyakazi wa chini kabisa. Huwezi kufanya kazi watu ambao umesambaratika sambaratika. Hapo utakuwa umesambaratisha taasisi. Na hutafurahi kuona mwanafunzi wako anaisambaratisha taasisi ambayo umekuwepo kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mabadiliko yatafanyika kwa umakini mkubwa. Najua ugumu wa kukusanya mapato. Nikuja kulinda mapato nitayalinda kwa wivu mkubwa sana. Sitakuwa na simile katika watu ambao wanatumia mapato ya serikali vibaya. Nitawaripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini